Subscribe Mwananchi Digital.
Mbunge wa Jimbo la Kishapu mkoani Shinyanga, Suleiman Nchambi, anayekabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi iliyotajwa leo katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Wilaya ya Shinyanga na kuahirishwa hadi Mei 25 mwaka huu itakapotajwa tena kwa ajili ya maombi ya dhamana. Mbunge huyo alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Mei 8 mwaka huu mahakamani hapo katika shauri la uhujumu uchumi namba 10 la mwaka 2020 na kusomewa mashtaka 12 ya uhujumu uchumi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Ushindi Swalo. Upande wa mshtakiwa ukiongozwa na wakili Frenki Mwalongo na Benedict Ishabakaki uliomba mteja wao apate dhamana, lakini maombi yao yalishindikana baada ya upande wa mashtaka ukiongozwa na mkuu wa mashtaka mkoani hapo Margaret Ndaweka kupinga na kueleza kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kutoa dhamana hiyo, ambapo hakimu Swalo alikubaliana na hoja hiyo na kuahirisha shauri hilo hadi Mei 25 mwaka huu ambapo italetwa kwa ajili ya kutajwa tena na kushughulikia dhamana, ambapo mshtakiwa atarudishwa tena rumande.
Subscribe Mwananchi Digital.